Tumemtafuta Najim Nagi kutoka London. Yeye amewahi kusomea uamuzi na anazifahamu sheria hizi. Ametazama lile tukio, ameutazama mchezo. Haya yalikuwa majibu yake kuhusiana na goli, ni offside ama sio offside. Mwamuzi Najim Nagi.
Sasa yeye ameinterfere vipi? Ni kwamba amewa obstruct wale wachezaji madefender wawili, na hata ukiona kuna mchezaji mmoja ni kama aligongana naye kama hivyo, kama alianguka kutokana na kwamba alijaribu kudefend ule mpira before Pacome aupate baadaye kufunga. Yule mchezaji aliyepiga ule mpira ambao ukawa rebounded, either ilikuwa from the keeper sijui, alafu Pacome ndo akaupata. Kwa hivyo Pacome aliinterfere kwa kuwazuia madefender kumchallenge yule mchezaji ambaye alikuwa na mpira mwanzo aliopiga before yeye Pacome aupate. Kwa hivyo in short, hiyo ilikuwa ni offside. Sasa naelewa ni kwamba palikuwa na tatizo la maamuzi, kulingana na maamuzi ilikuwa wanahitaji, waamuzi wanahitajika kutoa maamuzi yale in real time. Sasa ilikuwa hawakuona exactly zile position za wachezaji zilikuwa vipi wakati ule mpira uko pale. Kwa hivyo ile ilikuwa haifai kustand. Pacome ameinterfere na play, simple as that.
Kwa hiyo kwako wewe unatazama halikuwa goli halali.
Goli ilikuwa halifai kustand, unaona. Alipofunga yeye ile alivyofunga ni kwamba ndio ilikuwa yuko kwenye offside position kwa sababu ilikuwa ni second phase of play, lakini kwenye ile first phase of play yeye alikuwa offside na ameweza kuobstruct wale wachezaji wawili wa Simba ambao walikuwa wanataka kumchallenge yule mchezaji aliyoingia na mpira mwanzo. Aliingia na ule mpira mwanzo, alipoingia pale Pacome alikuwa yuko kwa offside position, right?
Naam.
Lakini Pacome alimwacha aendelee nao, Max kuendelea na mpira, lakini vile vile ni kwamba Pacome aliinterfere na play kwa sababu wale madefender wawili wa Simba walishindwa kumchallenge yule mchezaji kwa njia ya urahisi. Unaona, walipata obstruction, kwa hivyo ilikuwa ngumu kwao kufikia ule mpira ama kumchallenge yule mchezaji. Kwa hivyo baada ya Max kupiga ule mpira na kuokolewa, mpira ukarudi tena kwa Pacome, ambao Pacome kwenye hiyo inaitwa second phase, yeye alikuwa yuko onside tayari. Lakini tunaiangalia ile first phase sasa. Je, Pacome aliinterfere na play kwa kugusa mpira? La, lakini kwa ku obstruct defenders, yes. Kwa hivyo tukiangalia ni kwamba waamuzi walishindwa kutoa maamuzi labda in real time, kulingana kwamba hawakuweza kujua kama Pacome ameweza ku obstruct wale madefenders. Sasa tukio kama hili ndio utakuta kama Uingereza inabidi inaenda kwenye VAR ndio wanaweza kuona exactly mchezaji kama Pacome kwenye position ile ameweza kuinterfere vipi na mchezo. Kwa hivyo kimaamuzi ya mpira kama marefari, hiyo ni offside straight away.
Haya, huyu ni mwamuzi Najim Nagi kutoka London pale Mtanzania anaishi huko, akidadavua tukio zima la bao ambalo amelifunga Pacome Zouzoua. Amezungumzia phase mbili na phase, I mean phase ya kwanza na phase ya pili. Kosa alilolifanya Pacome ambalo hili sasa alikushtukiwa na mwamuzi pamoja na msaidizi wake ni kwenda kuwabugdhi mabeki ambao walikuwa bado kwenye phase ya kwanza kwenda kumzuia Max Nzengeli.
Hiyo video unaweza ukaiplay tena. Kwa sababu mimi wasiwasi wangu ni kwamba ya kwanza maelezo yake yamenyooka. Ndivyo tafsiri.
Na amesisitiza hapa, yani kwa in real time mpira unavyokwenda kasi ile sio rahisi kuona, ndio maana kunakuwa kuna VAR.
Yes. Sio rahisi kuona. Exactly, ndio maana kuna video ya siku, kuna VAR. Kwangu mimi nitaka kujua ni wakati Pacome anaenda kuobstruct hiyo, Max Nzengeli alikuwa wapi? Na hapo hapo, ngoja. Umeona alipo Max? Haya, muangalie Pacome now. Hapo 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 hapo, usiende mbali. Angalia mguu wa Pacome na mguu wa wachezaji wa Simba. Wako katika line,
Kwa sababu nafikiri Rushine yupo chini.
wako katika line moja ama Pacome yuko mbele wakati ana obstruct?
Yupo nyuma kidogo kwa sababu kuna mguu huku umemzidi.
Angalia huo mguu hapo kwa Pacome. Huo mguu mwekundu pale wa nani?
Si ndio nakwambia kuna mchezaji wa Simba pale.
Kuna mchezaji wa Simba.
Yeah.
Sasa kama tuko kwenye line moja au kama mimi na obstruct kwenye line moja inakuwa offside.
Unajua kilichomfanya Rushine adondoke ni ndo hiyo bugdha ya Pacome.
Ambao alipata kwa Pacome.
Ya Pacome.
Yes, okay.
Sasa hiyo limetokea kabla.
Sasa unamwangalia Rushine, nani ambaye yuko mbele kati ya Rushine na ule mguu mwingine mwekundu ule?
Huyo ndo Rushine mwenyewe yuko chini.
Huyo ndo Rushine.
Sasa mguu wake uko wapi? Uko mbele wa Pacome au nyuma wa Pacome?
Yaani hapo unaweza kurudisha nyuma kidogo, yaani kama mini second kidogo tu hapo hapo, kidogo tu. Ehe, hapo. Umeona?
Huyu ndo Pacome
Mpaka hapo Pacome yuko offside mpaka hapo.
Bado ni offside.
na ndo yuko mbele.
Mpaka na yuko mbele.
Sasa hapo ndo anawazuia.
Na hapo hapo bado hakuna, hapo tayari kuna contact.
Yaani hapo ndo contact inafuata.
Hapa ndo anawazuia sasa hapo hapo.
Inafuata sasa. Muangalie Max sasa.
Yuko mbele ya Pacome.
Yes, ameshaanza kugusa mpira.
Yuko mbele.
Bado ndo anataka kugusa.
Hajaugusa ule mpira.
Alishagusa ndo kaenda mbele.
Alishaugusa kwa sababu ule mpira umetoka.
Aha.
Ule mpira tayari ushatoka mguuni.
Hii ni mara nyingine sasa ndo anataka kushoot.
Hii
Ule ushatoka ujio mpira hapo. Kishaugusa. Umeona?
hiyo hapo.
Angekuwa kwa mfano, angekuwa ule mpira Max bado hajaanza kwenye action ya kuugusa, tayari that's an offside. Kwa sababu tayari umenizuia mimi kwenda kuuchallenge mpira ambao Max hajaugusa, lakini umeshatoka mguuni kwake.
Yaani ingekuwa ile, yeah, exactly. Yaani ingekuwa ile shoot, kwa maana nyingine ni lile shoot wakati analipiga Max, ingekuwa ndo first touch. Yaani ingekuwa ni first touch from ile rebound ya Rushine ya mwanzo. Ingekuwa ndo first touch wakati anapiga Max ule mpira. Alafu Pacome ndo anafunga, ingekuwa ni offside.
Yani Max tayari alishaugusa.
Ushaondoka ule mpira.
Alishaugusa mpira mara ya kwanza.
Alishagusa hiyo kabla Pacome hajakwenda ku obstruct
Kwa hiyo hii ni ya pili ya kupiga shoot.
Haja kuji
hawa
Yes, exactly.
obstruct. Alafu hata hapo ulipopozi, kama hapo Pacome pale kungekuwa na contact, kwa sababu Max ule mpira bado haujaondoka kwenda golini, ingekuwa offside.
mabeki.
Lakini wakati Pacome anaenda kwa mpira umeshaondoka tayari. Hapo mpira tayari umeshaondoka.
Ndio.
Yes.
Ni namna ya kutafsiri tu sheria hii ya offside.
Yani bado iko very vague. Yani bado kuna maeneo ambayo yapo bado grey, yani yapo clear kabisa ni kwamba wapi unapoanza unamwangalia na aliyepiga ama aliyefanya vipi.
Kwa sababu the same sababu pia hao Waingereza wenyewe, last weekend kulikuwa kuna mechi ya Chelsea, mchezaji alikuwa kwenye offside position akam obstruct Reece James asiguse mpira, then mpira ule Reece James akaukosa, ukaenda nyuma, mchezaji wa Brentford akamalizia, Carvalho akamalizia, ikaanza kuleta
Yeah.
Lakini hebu tuzungumzie kitu kingine, maana tusiende haraka haraka.
mjadala kama huo pia.
Yeah.
Hili jambo la engo nyingi sana. Wakati Pacome yuko offside, hamuoni kwamba alimzuia golikipa
Alionyesha action.
Kwa sababu kwa mfano, which is hoja nzuri sana.
Musa Kamara? Alimzuia golikipa. Yaani amehusika kwenye mchezo wakati yuko offside.
Sasa nikwambie kwa nini hapo pengine angekuwa amehusika. Umemwona alipokuwa Max? Max angekuwa amepiga pale pale. Umemwona Pacome alipo? Pale pale alipo Max angepiga. That's on offside. Kwa sababu
Kwa sababu aliendelea, aliugusa, akasogea, akamwacha Pacome.
umeona? Kwa sasa ipo umeona?
Nimekuelewa, nimekupata.
Umenielewa.
Hiyo point nimeipata.
Kwa hapo maana yake ameshatoka kwenye line ya Kamara.
Kasogea, ni clear ya goalkeeper.
Nimeipata.
Yeah.
Na wakati anaachia ule mpira tayari Pacome alikuwa kwenye
Yuko huko.
Pacome alikuwa
phase nyingine. Okay. Hii tuwaachie waamuzi na mashabiki sasa.
Na nafikiri iko
Lakini lazima wape pongezi. Umpe pongezi mwamuzi msaidizi.
mwamuzi kwa sababu ameona in real time. Sisi hapo tunaona tunagandisha, tunarudisha, exactly.
Ameona kwa haraka kweli kweli. Lakini ingekuwa rahisi sana kibende shuka
Na
Yeah, kunyoosha.
ingeenda juu.
inawezekana hata sisi tunaona hapo kwa kugandisha nini na bado tunakosea pia vile vile.
Inawezekana tunakosea pia.
Kwa sababu ukiangalia pia wachezaji wa Simba wawili na goalkeeper kabla hajatoka alishanyoosha mkono kwamba mtu yuko offside, lakini mwamuzi huku ukiangalia hata hana hata intention ya kusimama, alikuwa anaruhusu
Ndio.
Play iendelee.
play iendelee.
Bado alikuwa anairuhusu endelee.
Yes. Na mpira unaingia wavuni kageuka, like hakukuwa na shaka kwenye hilo.
Yeah. Yeah, by the way hata hivyo first save ya kama ilikuwa better.
Wow. Niko nzuri.
Yeah, ilikuwa nzuri. Nafikiri yani ni aina yale ya magoli ambayo yanafungwa alafu it's details ndogo yani ambazo zinaenda baadaye zinaamua mechi. I mean goli lile yani nafikiri hata useme Yanga wafunge goli kama lile nao pia wangebaki wangekuwa wanalalamika.
God Kamafa ameandika YouTube pale, anasema I think George kuna sehemu unakosea. Pacome amepata faida ya offside position hata kama alikuwa kashatoka kwenye offside position, yani amefaidika. Sasa
Exact, namuelewa. Ninachotaka kuna niliu kwamba wakati action ya Max aenda sasa kushoot ule mpira bado alikuwa anatoka offside kwenda au alikuwa amesharudi kuwa kwenye onside, kuwa line moja na wale walinzi ambao walikuwa wana retreat. Kwa mfano wale walinzi ambao walikuwa wana retreat na Max ameshapiga na Pacome bado yuko mbele ya wale walinzi, tayari bado yuko offside, lakini wakati Max anapiga ule mpira Pacome alishakuwa ameretreat, yuko sawa na wale walinzi wa Simba. And that's the question. Hapo sasa ndo unapohitaji video inayochora lines sasa. Ndio sisi hatuna. Kama kungekuwa na lines inachora ongeza kuta labda bega lake tayari liko mbele, kidole gumba tayari liko mbele.
Yeah. Turudi kwenye mchezo wenyewe. Unafikiri kwa kiasi gani eneo la kiungo La Simba limewagharimu kwa sababu Alassane na Kante ilibidi atolewe, Nabi akaenda katikati, afu Mligo akarudi ubavu wa kushoto.
Yeah.
Uzito labda ndo msimu umeanza, hakukuwa na uharaka wa kufanya matukio yatokee.
Ya pengine nafikiri hichi ndo ambacho ulisema asubuhi, ni kwa sababu tu Simba na Yanga, lakini ingekuwa mechi nyingine yoyote, hata makocha angekuwa wanaitreat kama mechi nyingine ya kirafiki kuandaa kikosi.
Ndio.
Isiwajua hata kwa wenzetu wa Community Shield, yani bado tunaenda tena, ndio maana tumetoka kwenye pre-season, tunahitaji mechi ambayo inakaribiana na competitive match, ndio hivi. Lakini kwa sababu Simba na Yanga kila kitu kiko rehani, hatuwezi kukuelewa utuambie bwana ndo kwanza naendelea kujitafuta. Hapana, lazima uwe tayari kwa mechi kama hii, kitu ambacho sometimes sio fair kwa wachezaji kwa sababu ni miili, yani sio marobot au mavyuma hii. Kwa nafikiri kwenye eneo la kiungo nilipenda baadaye Nabi alivyoingia kwenye midfield. Na nafikiri going forward, kwa sababu Mligo hakufanya vibaya, I don't know, labda game state, kwa sababu Mligo pia ameingia, yeah?
Lakini naona alifanya vizuri Mligo, naona kama alikuwa
Ndo maana nasemaje, amefanya vizuri kwa sababu pengine mechi mahitaji yake.
mahitaji ya
Ehe, kwa hiyo nataka kumuona labda mahitaji akiwa pengine game bado iko kwenye 50-50, yani labda bila bila kila mtu anamshambulia mwenzake, lakini actually amefanya vizuri sana alivyoingia.
yeah.
Ila Nabi pia amecheza vizuri sana kwenye kiungo, na hiyo pia ndo bado naiongelea nyingine game state, kwa sababu mpira muda mwingi ulikuwa kwa Simba wenyewe, ndio inabidi sasa watake initiative sasa
Sasa baada ya kupatikana bao, ulikuwa unaona kama Simba anapigwa bao la pili.
kwenye transitions.
Kwenye transitions ilikuwa inatokea hivyo.
Exactly, yes. Na as much as namsifia Rushine, lakini nafikia kuna maeneo ambayo Yanga walikuwa wanasita mno, yani timu, yani kwa mtu ambaye yuko ruthless ya Rushine alipotokea huko atakiwi kurecover. It's impossible kurecover. Yani achana na ile ambayo Ecua alienda kwenye penalty box alipiga step overs, achana na ile nasema kuna muda alimweka mpaka chini Rushine, Rushine akarecover vizuri akacheza. Ile peke yake I understand, licha ya kwamba itakiwa take shot ya haraka, lakini ile transition ya pili ile itakiwa game over, simple like that. Kwa sababu mimi nina uhakika mchukue sasa hivi Rushine mweke pembeni, anaweza kuambia I can't believe my eyes, siamini macho yangu nimeweza kurecover pale. Yani yule mchezaji kaniruhusu mimi kwenda kurecover, kwa sababu kwa hali ya kawaida baada ule mpira kupita, mimi nina hakika mabeki wote wa Simba kichwani kwao walikuwa wanafikiria this is game over, kwa sababu Ecua ana spidi, Mzize ana spidi, wote tayari walishafika.
Yeah. Shughuli imeisha hii.
Ilikuwa ni issue tu na square kwako basi. Na ukiangalia mpaka Rushine anaporecover, muangalie Ecua, touch yake ya kwanza ilikuwa nzuri, lakini hakuwa decisive kwamba ni square ama ni, yani alikuwa sehemu ambayo anaona ana option mbili, na ndio kitu chochote kimuuliza mshambuliaji, ukiwa unaenda kushambulia unatamani nini, uwe na option zaidi ya mbili ama moja?
Yeah.
Atakwambia nahitaji moja tu, kwa sababu ukiwa na option zaidi ya mbili unashindwa kuwa decisive. Kama pale kuwa ni square ama nyende mwenyewe kufunga. Kwa touch ya kwanza ilimweka katika mazingira ya kwenda mwenyewe na kusquare, na ndio maana akalazimika kutake touch ya pili, na ile touch ya pili ndio ilimruhusu Rushine kurecover.
Yeah. Muda unavyozidi kwenda, Simba kwa kama dakika zinaisha hizi. Tuamke. Folz, mabadiliko yalifanyika huku Mo Dumbi akaingia, huku Neo Maema naye akaingia.
Yeah.
Kuna baadhi ya mabadiliko yalifanyika. Yalibadilisha kiasi gani mchezo?
Mchezo ulikuwa ushaisha.
Eh?
Mchezo ulikuwa ushaisha sababu Yanga ni mara nyingi toka mechi inaanza walikuwa wa press, wanarudi kwenye mid block. Sasa walipopata goli wakaongeza nguvu zaidi. Andambwile kafanya kazi ya maana kucheza mbele ya wale mabeki wawili wa Yanga, lakini pia ukiangalia wakati Simba wanajaribu kupitisha mipira katikati, ukicheki wakiwa upande wakijaza wachezaji wao upande wa kushoto, unakuta mabeki wa kushoto anaingia katikati.
Yeah.
Kwa unakuta wale viungo na wenyewe wana haki ama wana uhuru wa kusogea na kuongeza idadi ya wachezaji upande wa kulia. Wakiama upande hivyo hivyo, beki wa kulia anarudi katikati, kwa unakuta wanajaza watu wengi katikati. Kilichokuja kuwakuta Simba ni ikawa wameishiwa kama mbinu, wanapiga mipira mirefu, kitu ambacho hawakuwa na mtu mpaka alivyoingia Selemani Mwalimu.
Yeah.
Hakukuwa na mtu wa kuweza akituliza mpira kucheza naye labda second pass ama touch ya pili na kuenda kusogea.
Yeah.
Mwisho wa siku akawa anakosa mbinu. Simba ambayo wamezoea kuzitumia kupata magoli yao.
na wakawa wametoka mchezoni. Mabadiliko unaweza kuona alikuwa na yanapelekea, labda unaweza kusema kuna chance inatokea kama aliyopata Kibu dakika za mwisho, mpira wa kichwa aliopiga ule, lakini haikuwa mechi ambayo unaweza ukadhani itakuwa na magoli matatu.
Yeah.
Mi nafikiri kama mtu amefanya homework vizuri kuhusu Dickson pamoja na Dickson Job pamoja na Bacca, kama umeshawafuatilia mechi zao nyingi, unaweza ukiwafungua ukiwa kama uko kwenye settled play, kama ukicheza chaos, chief.
Yaani una utulivu, umetulia.